Omba radhi hapa.
Basi sawa, samahani kama nimetumia lugha nyingine, naomba meza nisamehe, lakini nasema hivi, ni eneo langu halali.
Sasa alikwenda kule kafanya utaratibu, kapata ardhi, hakuna mgogoro na ardhi. Lakini baada ya kuwa na mgogoro kama viongozi wa kata na kijiji cha Ruhu na Nyihara, mkuu wa wilaya ikuja, wananchi wakalalamika kwake Odunga. Baada ya malalamishi yale akamwagiza OCD, katibu tarafa tushughulikie. OCD akaja na viongozi wengine, tukaenda na ni viongozi wa Nyihara, akakatiwa eneo ambalo halivuki, maana alisema ni eneo la kuishi, aliomba eneo la kuishi, halivuki heka 1.5, kapimiwa hatua 70 na kitu kwa 130 na kitu, unaona, na ameheshimu kwa mwaka mzima. Baada ya OCD aliyekuwepo Kinesi kuhama, kiongozi kaenda kajiongeza, kapanua eneo. Sasa amepanda miti, na miti ile ambayo ilikuwa imeota ya asili nayo anakata anauza.
Kwa kuwa kamati ilikuja ikatenga eneo la serikali pamoja na eneo langu, na wakapewa muda wa miezi miwili kunipa eneo mbadala ili niendelee kuishi na familia yangu. Maana waliniambia kwamba una familia watu wangapi? Nikamwambia nilikuwa na
Ili eneo lililopimiwa alosema mheshimiwa diwani.
hawakupima eneo, huo ni usanii wa maneno tu. Na kama walipima eneo, si barua zipo.
Ngoja kwanza, ngoja. Huwezi ukasema mheshimiwa diwani ana usanii wa maneno. Futa, tengua kauli yako, uwe na nidhamu. Futa kwanza hiyo kauli.
Sijapimiwa eneo.
Futa kauli.
Maneno aliyosema si halali, kwa haujanipimia.
Futa kauli. Futa kauli ya usanii. Omba radhi hapa.
Basi sawa, samahani kama nimetumia lugha nyingine, naomba meza nisamehe, lakini nasema hivi, ni eneo langu halali kwa sababu nimepewa na barua, sikuvamia. Nilipewa na kijiji cha Nyihara, na kama nadaiwa na kijiji cha Nyihara ndio wanaonitoa basi, lakini sio kijiji cha Ruhu.
Hapa tuzungumze, tunazungumza eneo.
Na ndio eneo hilo ni shamba langu halali, nimelimiliki kwa muda wa miaka 24.
Haya, Rorya we kakae bwana, na uwe na nidhamu kwenye vikao. Serikali ya kijiji mkajiridhishe hilo eneo kama lina maslahi na wananchi, shughuli zao zinavunjwa, linataka kuingiza wananchi katika mgogoro mkubwa. Na mimi sijasubiri wala sikuambiwa, na mimi sitaki kusubiri maandamano, kwa sababu hili ni jukumu langu. Mkalifanyie kazi, mjiridhishe. Kama kuna maeneo yamezibwa, mzee toa ushirikiano, hilo eneo lizibuliwe, wananchi wafanye shughuli zao, ili hizi lugha za kifezuli ambazo mimi kamwe siwezi nikazivumilia. Hatuwezi kukaa hapa tukawa hatuheshimiani. Huu sio ulimwengu wa kambale. Kwa hiyo nendeni mkaangalie, mjiridhishe, lakini wananchi wafanye shughuli zao kwa amani. Na jambo la pili, kwa wale ambao wamevamia hilo eneo ambalo limetengwa maalum, na hii ndo kauli na ndio maelekezo. Serikali ya kijiji, nendeni angalieni kwamba eneo hili ni kwa ajili ya malisho, halipaswi kuvamiwa au watu waliovamia wapishe mara moja. Hatutaki migogoro. Tunachotaka kuona wananchi wakifanya shughuli zao kwa amani, wakifanya shughuli zao kwa usalama, na tunataka kuona maendeleo. Kwa hili serikali ya kijiji mfanye, na mimi nipate taarifa siku ya Ijumaa, na afisa tarafa gavana anasimamia nipate hii taarifa.